Ya kutatua hiyo shida.
Ni kwenye kijiji cha Kapsita eneo la Elburgon Molo ambapo mwanaume mmoja wa miaka 38 anaaminika kuteketeza mkewe na wanawe watatu kwenye nyumba walimokuwa wanaishi. Kisa hicho cha mapema Jumamosi kimewaacha majirani na maswali chungu nzima, wakilaumu utumizi wa pombe kupita kiasi kuchangia kisa hiki.
Mtoto akimaliza shule badala ya tafute kazi anaingia kwa pombe. Kuna madawa tena hapa inauzwa ya kulevya. Tena hiyo inawaharibu sana. Tena kuna maneno nigihamisha watu wa vijana. Akishika bibi amshike kama ni bibi yake na watoto hiyo ni wake, sababu hata ukiwaua utaenda wapi?
Shida kama hii ya pombe, shida kama ya bangi, ndio mtu anaenda anakunywa, anarudi, sasa anatumia hiyo kama chanzo akiwa familia, akileta shida pale nyumbani anasema ni hiyo. Sasa kitu kama hiyo tungeomba isaidiwe kwa kina.
Serikali haitusaidii. Kwanza kwa mimi kwangu mimi nimekimbia mara mingi sana, sijaiona usaidizi hata mmoja. Mimi ninakaa kama huyo mama mumeona ameuawa, lakini mimi ni Mungu tu amenisimamisha mpaka hapa hivi.
Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa eneo la Molo Josephat Mutisya aidha ametoa wito kwa watu kupata ushauri kutoka kwa majirani na viongozi wa kidini ili kuzuia visa kama hivi.
Hatujui kama ni msongamano wa hiyo mawazo yenye ilifikia mahali mzee afikirie kuteketeza nyumba ama ilikuwa namna gani. Tutapata hiyo ripoti baada ya uchunguzi, lakini tunahimiza wananchi, tafadhali, kama uko na shida za kifamilia, eleza mwenzako, eleza pastor, eleza chief, eleza wazee wa Itura waweze kusikiza shida zako, alafu waone vile wanaweza kuwaelekeza.
Visa kama hivi vimeendelea kukithiri katika siku za hivi majuzi, ikizua maswali ni vipi jamii kwa jumla inatoa mwelekeo wa kutatua mizozo ya kinyumbani. Faith Ndeto, Undugu TV.